Itaiva saa ngapi? Hizi vitu zimekaa kwa hii nyumba for miezi gani sasa?
Mom,
Ni nini? Kwanza mbona umetoka katoka hivi? Mbona umekaa umevaa hivi? Unaenda wapi?
mom, naenda kuona rafiki yangu alafu nikuje.
Unaenda kuona rafiki gani?
Si yule mwenye tunasoma naye, ma'am.
Mgani mwenye msimjui?
Raquel.
Raquel, lakini huyo msichana nakwanga. Na urudi mapema. Sasa ni saa
By saa 9, ma'am.
By saa 12 nikuone nikupate hapa. Enda. Hivyo ndio nimekwambia. Sitarudia. Ah, hizi vitu zimeoza. Hivi sijui kama nitaendelea kupika hizi vitu. Kwanza huyu ameenda hata bila kunisaidia. Yaani I think leo sipiki chakula mingi. Acha tu nichukue hii.
Unajua mimi nataka kuwatch ball. Wewe unajua kuna ball kubwa iko hapa wewe. Kuna mpira kubwa.
Baba Nana.
Yes.
Imagine huyu msichana hajarudi kuanzia jana. Sasa ni saa ngapi?
Ati unasema aje?
Saa 3 ya imagine alienda jana usiku saa 12. Alienda saa 9 nikamwambia arudi saa saa kumi na mbili.
Hebu ngoja, hebu ngoja, hebu ngoja.
Aja saa hii ni the next day.
Hebu ngoja. Unataka kumaanisha Nana yuko kwa hii nyumba? Haya, ngoja. Kinielezea sijui unaniambia nini na siwezi elewa.
Baba Nana tulia. Mimi nakwambianga huyu msichana anaenda.
Hakuna hakuna vile mama Nana anaweza kukuelewa. Hakuna vile anaweza kuelewa. Mtoto anaweza kuwa aje amelala nje. Nimekuja jana na hujaniambia.
Aliniambia atarudi mapema.
Ametoka uliniambia? Nataka ikae kama ina amani, si ndio?
Wacha msichana nitampiga, nitamchapa.
Yaani wakati mtoto wako hapa ndo kuna amani. Na kuuliza utamchapa aje? Nipate umechapa huyo mtoto. Utajua. Ah, mambo.
Msichana wangu.
Na umetoka wapi?
Msichana wangu ndio umefika wangu.
Huyu huyu rafiki yako anaitwa nani?
Ndio umefika?
Anaitwa Raquel. Raquel.
Sasa msichana wangu.
Eh, najua kuna simu napigiwa hapa.
Karibuni sana.
Kuna simu napigiwa hapa.
Eh.
Wacha niende.
Asa baba Nana, sawa sawa. Tutachekiana tu. Karibuni sana msichana wangu. Umeenda nje umerudi uko sawa. Haya, karibu msichana wangu. Unaitwa nani?
Raquel.
Unasaka tu hapo ndio uache kukaa tu hapo. Ukaaje huko nje? Uli enjoy? Ukaaje?
Niko poa.
Unasema unaitwa Raquel?
Eh.
Oh, mimi ndio mama ya huyu msichana wangu mrembo. By the way, anakuanga sawa. Sasa sina saa kuletea, unaweza waletea kitu ya kukula?
Sawa.
Wacha niwaletee tu hapa. Nakuja. Wacha niingie bedroom hapa kidogo. Nakuja.
Sawa.
Kuna mama mzuri. What? Ingekuwa ni mamangu. Hellfire.
Aki leo ananipiga pia. Acha nimwite nimtandike.
Kuna mama mzuri waliopendwa. Eh? Nakwambia si tulibarikiwa na wamama wengine hapo. Hai. Sawa tu. Sawa tu.
Ni hali ya life.
Kuna cha hali. Mungu hapo hakuwa fair.
Ni hali ya life.
Nana, kuja kidogo tu.
Yeah.
Atakuja?
Sawa.
Ngojea tu hapo. Achana na hiyo msichana usikii. Nilikwambia hapa na nitakusikia hapa kila siku. Hutaki kusikia. Unanijua? Nilikwambia achana na hiyo msichana ako na tabia. Hutaki kusikia. Nitakucheka, nitaua huyo msichana, nitaua huyo msichana. Hutaki kusikia.
Nimerudi. Alafu sasa niambie.
Hata nafikiria ni kama nataka kwenda.
Sai.
Eh.
Nimebakia 30 minutes.
Utanipikia hata kwanza nipitie kwa mamangu.
Sawa.
Eh.
Msichana bado yuko?
Eh,
Sionja tu. Unataka kufanya nini?
Nataka kuenda.
Wacha si nikutengenezee kachai?
Next time, mama Nana.
Ah, mrembo kaa ni Akuja tu.
Eh,
Kuja ni chai tu kidogo.
mamangu ananingoja.
Mrembo. Ah, hata mnataka tu mshinde na yeye.
Eh, nitakuja next time.
Ah, akuja tu mrembo.
Eh, mamangu anataka kuna mahali ananituma.
Kuja. Eh. Eh.
Eh, eh, kuna vitu alikuwa ameniambia nitamfanyia akinachelewa.
Anakutuma wapi? Mm. Mm. Mm.
Next time nitakuja tukae. Sawa, asanti.
Una adabu. Nilikwambia achana na hiyo msichana usikii. Hii kichwa yako itaki kusikia. Unajua baba yako ananichapanga siku hizi juu ya hii kichwa yako. Wacha akuje hapo utaiona leo. Utamsema nitamkupiga alafu ukojoe. Ukojoe.